Ndugu wananchi, siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi, ambayo huadhimishwa kila mwaka, ni siku maalum kwa ajili ya wafanyakazi kwa lengo la kutafakari, kutathmini na hasa kuona namna walivyotekeleza malengo waliowekewa katika mwaka husika. Aidha, ni siku ambayo inatupa fursa wafanyakazi wote duniani kuweka mipango kwa ajili ya mwaka unaofuata, na ndiyo maana inafanyika kipindi ambacho nchi nyingi duniani zinakuwa katika maandalizi ya bajeti. Hivyo siku hii kwetu ni muhimu sana na inatukumbusha wajibu wetu wafanyakazi wa kujadiliana kwa pamoja kupitia changamoto zetu, mafanikio yetu, na hasa katika kuweka mpango wa utendaji wetu wa kazi na pia kutafuta ufumbuzi ya yale yote ambayo yametukwaza katika kipindi chote cha mwaka. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nawashukuru sana viongozi wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA, na pia wenye viti na makatibu wakuu wa vyama vya wafanyakazi wakiwemo RAAWU, TUICO, TRAU, DOUTA, CWT, TIPAU. Kwanza kwa ushirikiano mkubwa katika maandalizi ya maadhimisho haya na kuhakikisha kwamba maandalizi yetu yanafanikiwa. Kwa kweli tumefanikiwa, na nawashukuru sana viongozi wa vyama vya wafanyakazi kwa kazi kubwa ya maandalizi. Ushirikiano huu ni ishara tosha kwamba tunatekeleza vizuri dhana ya utatu kama tulivyoelekezwa na katiba ya Shirika la Kazi Duniani, na ninaahidi ofisi yangu itaendelea kuimarisha utatu huu na kuhakikisha kuwa tunazungumza lugha moja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na kwamba sherehe hizi ni za wafanyakazi, kipekee kabisa niwashukuru sana Watanzania wote wakiwemo wakulima na wafanyabiashara kwa kujitokeza kwao kwa wingi kuja kushiriki nasi kwa kutoa michango yao mbalimbali kwa lengo la kufanikisha maadhimisho haya ya wafanyakazi yanayofanyika leo hapa mkoani Arusha. Hiki ni kielelezo tosha cha upendo, umoja na mshikamano tulionao kati yetu wafanyakazi, wakulima na wafanyabiashara hapa nchini.